Yes, bwana mambo vipi? Mimi naitwa Junior Talent _TZ kutoka Online TVs, SNS na Vipaji TV ambayo tunafanya Swahili Challenge America. Tunawa challenge na kuwafundisha watu wa Marekani jinsi ya kuzungumza lugha ya Kiswahili. Lakini leo unajua sisi ni Tanzanite African Acrobatics ambayo tunafanya Under Circus Africa World Tour. Na this month tuko na Black History Month Tour ambayo inafanyika Februari, halftime show NBA na Sierra na school show. Tumefika state moja inaitwa North Carolina. Tumekuja hapa kufanya maonyesho katika theater hii. Tumepata bahati ya kuonana na Mtanzania mwenzetu ambaye ameishi Marekani miaka 36. Alifika mwaka 1988. Ni mtu ambaye ametembeza gari masaa mawili kuja kushuhudia maonyesho ya si wa Tanzania. So ni kitu cha furaha sana Mtanzania mwenzetu kujitoa. Tutapiga story kuzungumza naye jinsi gani alifika Marekani, utofauti wa maisha ya Marekani na Tanzania. So unajua kipindi chetu kinaitwa The First Time in America, kipindi ambacho kina base na kuzungumzia maisha ya Marekani. Kitawasaidia Watanzania wengi ambao hawajawahi kufika Marekani kujua jinsi gani maisha ya Marekani yalivyo na jinsi gani maisha yanavyoenda huko. Shikamoo babangu.
Marahaba, hujambo bwana?
Sijambo. Shikamoo.
Marahaba.
Mimi naitwa Antoine Tirugelegwa, mzaliwa wa Kigoma Kasulu bwana.
Ndio.
Lakini nimekulia Dar es Salaam kama kawaida yetu. Watanzania karibu wote lazima tutoke Dar es Salaam kwanza kabla hatujaje huku majuu.
Kwa mtu asiye kufahamu Brother Anton, angependa kufahamu, umesema Tanzania ulitokea Dar es Salaam pia ukaenda Kigoma Kasulu.
Ndio kwetu.
Kitu gani kilichokufanya wewe uje Marekani? Yaani nini kilikuchukua Tanzania kikaja Marekani? Nini kilikufanya uje uishi Marekani?
Kama kawaida unajua, wakati huo na wakati huu, hasa wakati huu, watu tunapenda kwenda nje. Mimi toka nikiwa mdogo nimependa sana kuja Marekani. Kwa hiyo nilitafuta nafasi ya kuja huku na bahati, niliweza kupata bahati ya kuja huku mwaka 88 kuja shuleni.
Ndio.
Kwa hiyo niliacha kazi yangu nilikuwa nikifanya huko kama mhasibu msaidizi. Nikiwa na miaka 25 nilipata nafasi nikaondoka nikaja huku. Wakati huo tulikuwa hatuiti kuzamia, tulikuwa tunakuja kutafuta maisha. Nilipofika hapa nilipata nafasi ya kwenda shule, nimemaliza miaka 4. Nilikuwa mhasibu Tanzania, nilisoma chuo cha uhasibu Dar es Salaam. Nilipokuja huku nilichukua business administration pamoja na development. Nilipata nafasi ya kufanya kazi ya IBM miaka kama 4. Baada ya pale zaidi hapo nimeishi huku, nina watoto 4 na mke wangu wa kwanza alifariki, lakini bahati nikapata mama wa pili yuko hapa, anaitwa Ronda Tirugelegwa.
Ndio. Tungeomba jitambulishe kwanza. Habari.
Nzuri.
Tungependa kujitambulisha kwa majina, unaitwa nani?
Rhonda Pierce and Tirugelegwa.
Rwanda Pires?
Rhonda Pierce.
You're from Rwanda?
No.
No.
Where did you born?
I was born actually in Germany, but I live here in the U.S. in North Carolina, in Durham.
Oh, we have to meet you.
Nice to meet you.
Have you been to Tanzania?
Yes, I've been to Tanzania 10 times since, yeah.
Oh, what do you like in Tanzania?
I love the food. I love the,
Which one your favorite food in Tanzania?
I like pilau.
Pilau, pilau masala,
Pilau masala, yes, pilau.
Biryani, ugali.
Biryani, Ungari. No, okay, ugali, yes, but my favorite is chapati.
Yeah. Okay, so let me ask you, oh, Tanzania culture, we have like tunasema desturi.
Yeah.
Or you need to cook for your husband. Do you do that too?
Yes, I do. I do.
Wow.
Yeah.
So this, where did you pick this from? German? Did you learn this from German or from America? How he teach you?
I actually have a book called The Taste of Tanzania from a Tanzanian who wrote the book, and I have my sister-in-law.
Yeah.
She teaches me too, so I make Tanzanian dishes from the cookbook and from my sister-in-law.
Oh, thank you. We have to meet you.
Yes, I come.
So have you been in Kilimanjaro?
Yes, I've been to Kilimanjaro and Moshi and Zanzibar.
Zanzibar.
We had our honeymoon in Zanzibar.
Wow.
So, but we go to Arusha with Sister Cities, Arusha in Durham, and we actually go to Tanzania, do water projects.
Yeah.
We do projects with clinics.
Yeah.
So yes, we love Tanzania.
Thank you. So baada ya kufika Marekani, nadhani ulifika kwa ajili ya masomo. Lengo lako lilikuwa uje usome kisha urudi Tanzania.
Ya, ndio, lakini la nilikuwa nataka kukaa huko.
Kwa nini?
Basi tu kwa sababu nilipenda kuendelea na kujifunza, na bahati nimejifunza mengi, na nafasi nayopata naitumia kuja kurudi nyumbani ili kuwaelimisha na kuwakumbusha wenzangu namna ya kufanya vitu.
Ndio. Ndio.
Kama mlivyoona, mimi nafikiri tatizo letu huko nyumbani ni moja tu, ni kwamba hatujiamini, hatutoki ili kuona wenzetu wanachofanya ili na sisi tuweze kufanya. Nashukuru vijana kama nyie ambao mnatoka mnaona na mnarudi nyumbani kuwafundisha wenzio.
Ndio.
Kuna msemo Tanzania wanaosema kwamba vijana hawana kazi.
Ndio.
Mimi sikubaliani nao. Ni kwamba vijana waliopo wako tayari kufanya kazi. Watu kama sisi tuliosalia ndio tunatakiwa tutengeneze hizo kazi, tuwape au vijana waje kufanya.
Ndio.
Sio kila mtu anaweza kutengeneza kazi, haikuumbwa namna hiyo. Kuna watu ni wafanya kazi na kuna wengine ni watengenezaji kazi.
Ndio.
Tunachokosa ni watengenezaji kazi.
Ndio.
Nyie watu wa starehe, burudani, binadamu baada ya kazi lazima akastarehe.
Burudani. Ndio.
Kwa hiyo hiyo naita biashara au industry ya entertainment haina nguvu sana Tanzania.
Ndio.
Serikali haioni kama ni ya msingi. Nasikitika tu ni kwa sababu hawapendi maybe. Unajua sisi tunapenda raha bwana. Ukipenda raha lazima uitafute raha, na watoaji raha ni nyie.
Ndio.
Lakini kuna vitu ambavyo mnakosa wengine kufundishwa, mnakosa vifanyia kazi na kwa hiyo kipato kinakuwa kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo tungeiomba serikali ili tupie jicho ili jambo na isikilize kutoka kwenu nyie kwamba bwana, sisi tunahitaji hiki, tupatieni na sisi tutafanya hivi ili tuweze kuwasaidia vijana wenzetu wapate kazi. Na si wazee vile vile tunataka kazi, sio kwamba tu ni vijana peke yake, hatuwezi kuwa tunashinda nyumbani.
Ndio.
Hayo ndio niliyoyaona na nimeshukuru sana hasa leo kufika huku na kuionyesha Tanzania kwamba tupo. Nimefurahi sana. Mungu awajalie sana.
Tunashukuru sana. Ulifahamu vipi kwamba sisi tumekuja hapa North Carolina kufanya maonyesho?
Nimekusikia kwenye redio bwana, si unajua tena ni inaitwa public radio station
Radio gani? Ni ya North Carolina tu,
ya North Carolina, lakini unaweza kuipata sehemu nyingine ya like.
state mbalimbali.
Sasa mimi huwa nasikiliza na nimeifuatilia, nikawatumia wenzangu wa Tanzania, nikamwambia jamani, kuna vijana hapa mjini, twendeni tukawape tafu, mnaita kutoa tafu ya.
Ndio.
Kwa hiyo jamani, karibuni sana, waambieni wenzenu waje, si tupo, tutawasaidia.
Tunashukuru sana. Kitu gani umependa katika maonyesho yetu ya leo?
Bwana, kitu kilichonifurahisha ni kwamba nyie ni very creative.
Ndio.
Hizi kupanda baskeli na mimi nimeziona sana wakati ule Tanzania wa China walikuja kusaidia serikali, lakini mlivyoiendeleza na kuingiza na kuchangamsha watu, hiyo imenifurahisha sana na nafikiri mkifundisha wenzenu na wenzenu watafundisha wenzao, itakuwa.
Okay, sasa tuanze kuzungumzia watu walio Tanzania na walio Marekani. Kuna baadhi ya watu wako hapa Marekani lakini wamefika kwa njia ya shule, lakini wanatamani waendelee kusurvive hapa Marekani. Kumbuka wanaishi kwa visa ambayo visa masomo ni kama F1 kama sikosei, ambayo ukimleta mpenzi wako inakuwa ni F2 ambaye inakuwa ni tegemezi kwako.
Unawashauri watumie njia gani ili waweze kubaki Marekani au waweze kusurvive? Sababu wengi wanalalamika kazi inakuwa ngumu kupata kazi kwa sababu hawana vibali. Njia gani ni nzuri kwao?
Yeah. Sasa maana hilo ni swala gumu sana, ni kwamba kila nchi ina mambo yake, na Tanzania vile vile, mke wangu na wenzie wakija na wao wanalalamika, na wao hawaruhusiwi kufanya vitu.
Ndio. Kwa hiyo hauna cha kuwashauri.
Cha kuwashauri tu ni kwamba wawe waangalifu, na kuna vitu vipo, kuna visa za aina nyingi. Nyie entertainers mna visa zenu,
Tena tumia P1.
unasikia hiyo eh? Sasa watu wengi wanafikiri oh, F1 F1 F2 F1. No, zipo nyingi tu za wachungaji sijui za special people zipo, ukizijua
Za watu za celebrity.
ya ukishazijua ndio unachagua ufanye nini. Hukatazi kuishi kwa mtu, lakini watu wengi hawapendi kuziuliza au kuzijua akiwa kule, usije kuulizia. Serikali ya Marekani imebadilika, si tulivyokuta mambo yalikuwa rahisi, siku hizi magumu sana.
So kwa experience yako, kwa sababu unafahamu maisha ya Tanzania na maisha ya Marekani, wapi maisha ni rahisi?
Maisha sio rahisi, inategemea na wewe mwenyewe ulivyojipanga. Uzuri wa Marekani kwamba wameendelea sana na walichoendelea ni kitu kimoja, ni wako organized. Sisi kule kwetu ya disorganized, hakuna kila kitu kiko tu.
Hakuna umoja.
Sasa kama hukuweza kujiorganize, huwezi kuendelea. Huku kila kitu kiko organized most, kwa hiyo ni rahisi na wewe kuingia kwenye system.
Ndio.
Tanzania sio rahisi kuingia kwenye system kwa sababu hata system yenyewe haijulikani, kuanzia mtu wa juu mpaka wa chini, unamwona kabisa hata haelewi yeye yuko wapi. Kwa hiyo vitu kama hivi ndio vinatusumbua.
Ndio.
Tutakapojiorganize, ambayo itakuja tu, najua binadamu tunaiga tu, tutakuja, itachukua muda.
Ndio.
Lakini sisi tuko very disorganized. Very.
Umezungumzia swala la kujiorganize. Kitu ambacho nimekigundua kwa hapa Marekani, kuna umoja wa Kongomani, kuna umoja wa Burundi, wa Nyarwanda, lakini wa Nigeria. Na ndio maana unakuta hata wa Nigeria wapiga hatua kubwa sana katika swala la muziki. Wanamuziki wakija kutoka Nigeria, wa Nigeria wenzao ni wengi sana hapa Marekani, wana umoja. Lakini hapa Tanzania sisi diaspora, yani hakuna umoja hata kidogo. Mfano mzuri unaweza kusema wakina Mange Kimambi wana diaspora yao ile. Nisha kumtafutaga siku moja nikamuuliza kuhusu diaspora, alivyonijibu hata sikumuelewa. Kuna dada mmoja yupo Washington DC DMV. Ana page yake anaita diaspora Tanzania. Nikamuulizia nikamwambia ili group la Tanzania likoje kwamba mtu akiwa na matatizo mnamsaidia? Ananiambia ili group letu si ni kwamba mtu akiwa na wedding na yani ni kwa ajili ya sherehe tu kukutana tuna enjoy. Kwa hiyo kwa nini imekuwa ni ngumu sana kwa sisi wa Tanzania hatuna umoja hapa Marekani?
Kwa sababu tumechelewa kuja sisi, nafikiri ni watu wa mwisho mwisho katika.
Lakini umoja unaanzia watu wawili.
Ngoja basi nikwambie, najua umoja wa Nigeria tunasema ni wamoja, ukikaa nao sana sio wamoja kama unavyofikiri eh. Sisi ni wamoja sana, sema tu kwa sababu magrupu yetu hayajulikani, ni kwamba hatugombani sisi kwa sisi, wachache sana, lakini tumeanza sisi tuna grupu yetu ina miaka 17 sasa, grupu yetu kubwa, lakini hivyo hivyo taratibu tunawasukuma watu ili waweze kuelewa. Wengi waliokuja bado vijana sana, na wazee waliokuja walikuja miaka ya 70, 60, wale wamepitwa na wakati eh? Kwa hiyo hii grupu ya kwenu ndio tunaitegemea sasa. Watu kama sie tunawa encourage muwe organize, kwa sababu mtafanikiwa tu, wala msio na haraka. Haya mambo yatakuja. Umeshafika hapa miaka 5 iliyopita watu walikuwa hakuna, mtu asikudanganye, hakuna hapa, kila mtu alikuwa yake. Leo tuna magrupu, kuna yapo ingawa nagombana gombana, lakini
Ile group yenu ina base sana na nini kama ambalo unasema group yenu?
no, tunajuana tu, ni kwamba tunapeana taarifa na hii nitawatumia
Mtu akiwa na matatizo unaweza kusaidia.
sana. Uzuri wa matatizo Tanzania ni namba moja. Ukiwa na matatizo kwamba tunasaidiana sana yeah.
Unamaanisha nini?
Lakini sasa ni lazima tufanye kwa kuendelea. Kuna grupu moja ya Watu wanachangia kama insurance ya kifo, haijawa insurance. Watu wamekataa, kuna watu hawajajiunga, lakini watu wamejiunga,
Ndio maana ikitokea mtu amefariki kusafirisha msiba,
wanalipa $15,000 cash within 2 days.
ukifanyaje?
Ukifariki ukiwa memba unalipwa $15,000.
Kwa hizo zinasaidia kama kusafirisha msiba na vitu vingine na uendeshaji wa mazishi.
Shauri yako utakavyofanya vyote unavyotaka.
Mpo watu wangapi katika group?
Wako zaidi ya 1,000 na
Na kwa mwezi mnachangia shilingi ngapi kila mtu?
inategemea $10, 20, $30. Lakini watu wengi ukiwaambia wanakataa, basi tutafanyaje?
Wow. Mwisho wa siku watu wa kifo wanataka tuchangie.
Watu wanachangia, lakini kwamba hii itakuja kuendelea. Mimi ninaamini kabisa kwamba imeanza. Mimi ni memba, watu wamejitahidi, itakwenda.
Nilichogundua sisi wa Tanzania huwaga hatuangalii mbele. Na ndio maana hata ukitaka kununua tiketi ya ndege hapa Marekani, ukiambiwa tiketi dola 500, unaambiwa weka insurance ya dola 30 kwamba unaweza ukacancel muda wowote. Sisi wa Tanzania ni wagumu sana kuweka ile 30, lakini ikitokea safari imeahirishwa unapoteza ile 500 yako yote ambayo umenani.
Sasa
Lakini sisi wa Tanzania ndio maana kama hiyo unasema ni shilingi 30 kwa mwezi, labda dola 10, dola 10, dola 30. Lakini mtu anaona ni hela nyingi sana kutoa.
ndio, lakini ndio binadamu. Ngoja nikwambie,
No, huu ni Utanzania, sisi wa Tanzania tupo hivi.
nisikilize na wewe bwana mdogo, ngoja nikwambie, mkianza hivi hatuwezi kwenda.
Ndio.
Unasikia? Ni lazima uwe na hope ili uweze kuiona kesho.
Ndio.
Dunia haiishi kesho, watu watajifunza. Inachukua miaka kujifunza. Unasikia bwana? Hatuwezi kwa haraka, tuna haraka, tunaenda hivi vitu taratibu taratibu taratibu. Inaenda. Mimi nilitaka niwe na kila kitu. Sasa leo naambiwa nikastaafu nikae kwenye ubao. Kwa hiyo ndio sasa mambo mengine muulize mama hapo sasa.
Bado tunamalizia kwanza. Umesema unapenda raha, unapenda kuburudika baada ya kazi. Na umesema Tanzania hapa tuna umoja. Kuna wasanii wengi wa Tanzania ambao wanakuja hapa Marekani kufanya maonyesho yao. Je, unapataga taarifa au ushawahi kushuhudia moja kati ya maonyesho yao Tanzania?
Zamani walikuwa kuna wanakuja, ndio tunawasaidia hapa mimi ya, lakini sasa hivi
Mambo mengi.
sio mambo mengi, ni kwamba wanakuja na wao wana mipango yao. Sasa hivi anaweza akaja mtu kumbe ameshatengeneza line yake huko, basi sasa hatuwezi kumlazimisha mtu anayekuja New York atake kuja North Carolina, anakuja hapa kuna but zamani summertime kulikuwa na tour nyingi sana za bendi kutoka all over the world. Hizi nyimbo mmepiga hapa za Angela Kijo na wanakuja hapa, huwa tunakuwa watu tunakuja, wakija si twakuja tu eh?
Kina Keita, Sharif Keita.
Lakini tatizo ni kwamba wewe nyinyi mnatoka huko, watu waliopo hapa hawajui namna ya kuingia kwenye hizi system.
Kwa hiyo promotion ni ndogo.
Yes, na hiyo ni kwa sababu lazima tujifunze. Sasa mimi kama daktari siwezi kupromote mziki. Ni lazima mtu mpenda mziki apromote mziki. Sasa na hiyo kitu itakuja tu, ni kwamba kuna watu wameanza, kuna watu tutawatumia hii
Ndio.
nitawatumia alafu nao watawatumia wenzao DC, nani Bandio, akina Luka, akina nani wanafanya. Lakini kwa sababu ni mwanzo, sisi ndio tumeanza, hakuna matatizo vijana. Hiyo mambo ukinipa miaka 10 nyingine, Tanzania sio ya leo. Sasa wewe kama unaogopa miaka 10 utakuwepo tu.
Hebu kuna swala moja kwamba umeona mziki wa Tanzania, mfano wasanii wengi wa Tanzania wakija kufanya maonyesho hapa, unakuta waliozuiliwa katika show yake ni Wakongomani, wa Burundi, wa Nyarwanda, labda wa Malawi, wa Mozambiki ambao wako hapa. Unadhani anafika anatangaza nchi kwa sababu watu ambao wanafika kufanyia maonyesho ni wale ambao
Sikiliza bwana, hakuna mtu asiyejua Tanzania. Unaitangaza nchi Tanzania, kila mtu anajua.
Ndio.
Tatizo ni kama nilivyowaambia ni mwanzo, Tanzania sisi wanajua wanyama tu
Unajua kuna wanyama.
basi, hawajui kama kuna mzee mna mziki nani ana sasa nyinyi mna utalii sio wanyama peke yake.
Kwa unajua Tanzania yote ni mapori. Kuna pointi moja uliongea mwanzo kwamba Kwa nini wageni wengi wanaenda sana Zanzibar? Ulisema sababu kubwa ni nini wageni wengi hawafiki Dar es Salaam wanaenda Zanzibar?
Kwa sababu Dar es Salaam hakuna kitu.
Unamaanisha nini?
Dar es Salaam hakuna entertainment. Sasa mimi nije kufanya?
Kwa maana wakienda Zanzibar wana enjoy sana, wanaburudika.
Wao wanakwenda bichi, sisi bichi yetu yote mmejenga majumba, nini, hakuna chochote pale. Vuruga. Tanzania hakuna bichi.
Hamna uhalisia sana. Yaani
No, wewe niambie bichi, wewe bichi gani ile kweli?
Coco Beach, Kidimbwi Beach, Beach Kidimbwi.
Muuliza toke kule kwa mtu wa kawaida kama mimi siwezi kwenda na wala wasiendi, hakuna kitu chafu.
Yeah, ndio.
Nimeenda huku Bagamoyo ndio inatia huruma. Tanzania hakuna tourism. Ask my wife. We try to go to find a place, mimi nimpeleke, nimempeleka kanisani, kanisa la no pale Dar es Salaam mjini kwanza tunatafuta mahali pa kwenda, nimeonyeshe sehemu, nimempeleka kwenye makanisa St.
Bagamoyo.
Joseph, nimempeleka nani ile ya Anglikana pale nani hapa mjini. Hizi zimejengwa 1890, unaonyesha historia ya Tanzania. Majengo yote yalikuwepo pale ya miaka 1800 ya nini, mmevunja, mmeweka majengo mapya, eh? Sasa vitu kama hivyo nije kuja kuangalia magorofa, kwani sisi hatuna, eh? Nimekwenda Kilimanjaro hoteli, nimekwenda Motelaji ipo imefungwa. Wewe kwa sababu mdogo hujui vitu kama hivi, vimejengwa miaka kabla ya uhuru. Sasa mmefunga pale.
Tumetoa uhalisia.
Sasa ndio ilikuwa nani tourism.
Vivutio vya utalii.
Sasa niambie kivutio Dar es Salaam cha utalii ni
Kuna Bagamoyo pale.
Bagamoyo? Umeenda lini? Mimi nimetoka juzi. Kuna nini?
Mimi nimesoma Bagamoyo.
Kuna nini?
Kuna Caravan Serai, kuna Kaole.
Mimi nimepita pale, hakuna mtu. Mimi mwenyewe ndio naanza kuzunguka na bwana, njoo njoo, nawaweka watu kwenye gari, wananitembeza, nipelekee huku, nipelekee hapa. Hakuna. Sasa mkileta ubishi Watanzania kama mlivyo, ndio mnapenda wabishi kweli. Mkiambiwa hakuna kitu mnasema kipo. Sasa kama ni utalii wa wanyama sawa, siku hizi wanakuja wanashuka Arusha, wanakwenda Ngorongoro, wanakwenda Ngorongoro, wakirudi wanapanda ndege wanakwenda Zanzibar. Na Zanzibar wanaenda kujirusha huko, eh, wala hawaji mjini Zanzibar, wanazunguka tu kidogo, kwa sababu vijana wa siku hizi wanapata kuji pale Dar es Salaam hakuna. Sasa tusibishane, ukitaka kubisha, ndio maana watoto hawana kazi, tourism hakuna.
Ndio.
Dar es Salaam hakuna tourism. Kariakoo mtu huwezi kumpata mtu akakueleza maana ya Kariakoo. Kariakoo maana yake kwa nini?
Wengi hatufahamu.
Sasa kwa nini msifahamu? Ungekuwa watu tunakuja tu pale mnamo watu wanalipa, sio bure.
Mfano juzi nilienda New York City, kuna sehemu moja inaitwa New York hicho ambayo kuna jengo refu ambalo unakaa kule juu na unaona mji mzima. Unalipia dola 68.
Mimi nimeenda kanisani pale panaitwa nini, tumelipa da, tunapanda mpaka kule juu, kwa sababu mimi napajua, nikampeleka mke wangu mpaka juu, dola 10 10, na wazungu wanakwenda.
Tanzania au ni hapa? Shilingi ngapi nilipa?
Nikaenda St. Joseph, nikatoka St. Joseph nikaenda kanisa la Anglikana pale karibu na nani, ndio pale pale Posta.
Posta.
Basi mimi naijua da, nimekulia Dar es Salaam, sehemu zote ambazo ningetaka kumpeleka waishavunja. Nimeenda stesheni ya reli ile mpaka leo ni kituo cha maana cha utalii kama mimi ningekuwepo. Kwa nini? Kwa sababu ile stesheni imejengwa mwaka 1905.
Soko la watumwa Bagamoyo.
Lile lipo, lakini kuna watoto tu wanazunguka zunguka pale. Mimi huwa nawapeleka watu, nimepeleka wanangu, nimepeleka huyu mara mbili. Nimetoka kule nimeingia kutafuta boti pale ya kuzunguka tu nitembeze kwenye maji, hamna.
Nimekwenda which island did we go? We took a boat from Ramadi.
It's near Mbezi Beach.
Yes.
Mm-hmm.
Bongoyo.
Bongo.
Bongoyo kuna visiwa viwili vitatu pale, huwa tunakwenda kwa boti ya mbao.
No. Mbudia?
Mbudia nimekwenda, sio boti ya mbao,
Ndio.
ndio mimi nataka, kwa sababu nawaonyesha kwamba huku tumefika kule Mbudia vichekesho.
So you know Mbudia. What the beauty of Mbudia?
Mm-hmm. It was beautiful. What is so beautiful about Mbudia is that it's clean.
Yeah.
It's not even just clean. It's peaceful.
Yeah.
They catch the fish right out of the water, and you eat there, and everyone just relax. It's just really peaceful. There's nothing there to distract you.
Yeah, and they haven't built their new it's natural, still it's natural.
It's really nice. Right.
We don't know now, maybe
Disturbed, yeah.
mwekezaji atakuja atakatakata vile yale ni vitu aanze kujenga vinyumba nyumba vyake pale, anaharibu hali ya kule, kwa sababu kuna vitu unaviacha, watu wanakuja.
Ndio.
Mimi nimekuja na wazungu fulani hivi kwa sababu tulikuwa tunawasiliana, akaambia bwana, huyu bwana, nenda Budi akachukue nani hapa hapa, tukapanda kiboti chetu cha mbao, kwa sababu sio nini, mimi nataka mbao. Tumezunguka, it was nice. Kwa hiyo inaingiza pesa kwa vijana pale. Sasa
Kwa unamaanisha sasa hivi Tanzania asilimia kubwa vitu vingi vimebomolewa vya kale, vimejengwa vitu vipya, uhalisia hakuna.
hakuna
Na ndio maana watalii wengi wanaenda Zanzibar.
kule Zanzibar wanaenda kuangalia Stone Town, halafu kwa sababu ya mambo yao wanayotaka kule nini, kwa sababu wamechoka Malindi na ni
Panga Chumvi.
Where is
ya Pangachumbi is
Panga Chumvi.
Panga Chumvi?
Panga Chumvi.
yeah, beach is in Zanzibar.
In Zanzibar, it's also very nice, very local,
Oh, it's a nice place.
Yeah.
very relaxed. You get to have the local food coming right off the water. I mean, it's just so nice. Like it's the best vacation spot.
Wow.
Yeah, I mean, you can go to Stone Town. Stone Town's nice. It's touristy though.
But
So you like it Zanzibar more than Dar es Salaam?
No, I can't say that. I love all of Tanzania. I mean, Bagamoyo is very nice as well.
Yeah.
It's not as touristy, but the natural part of Tanzania is still, the beauty is still there.
Yeah.
You really can just enjoy yourself and relax and not be, is the tourism is great, but it's not super overwhelming. So.
Wow. So if your husband now say, I'm tired to live in America, so we can move to Tanzania. So are you up for that?
Yes, we have, yeah, we have children here. So just but we half time, half time. That's really what we want.
Oh, I see.
Half time in Tanzania, half time here for our children. But yeah, so yeah.
Oh, I see. Tofauti wa maisha ya Tanzania na Marekani. Tanzania tunajua upatikanaji wa ajira ni ngumu, lakini Marekani ajira ni nyingi. Lakini ili uwe na ajira lazima uwe na vibali au vitakuruhusu ufanye kazi. Kazi ni nyingi sana. Ukiwa na vibali huwezi kukosa kazi Marekani. Kitu ambacho kinatupa ugumu sisi wa Tanzania ambao tumekuja hapa kusurvive na kuanza maisha ya kufanya kazi hapa Marekani. Tunajua Marekani pesa ni nyingi ukifanya kazi, lakini maisha ni expensive sana. Kuta mtu unafanya kazi kwa lisaa unalipwa dola 20. Ukifanya kazi kwa wiki unaweza ukaingiza kuanzia dola 800, 600 hadi 1000. Lakini maisha ni expensive sana. Ukimwambia Mtanzania Marekani naingiza shilingi 1000 kwa wiki, ukimwambia Mtanzania kwamba Marekani naingiza dola 1000 kwa wiki, atasema ni hela nyingi sana, kwa sababu kwa Tanzania ni milioni 2. Unaona? Lakini ina maana kwa mwezi unaingiza milioni 8. Unaona? Lakini hiyo milioni 8 unakuta unalipia labda gari yako, labda insurance dola 200, simu yako dola 100 unalipia kwa mwezi, insurance ya matibabu, unalipia gari yako, unakuta mtu unalipa vitu vingi sana bills. Unakuta nyumba unalipia dola 1,800, kwa hiyo matumizi yako kwa mwezi inaweza ikakosa dola 2,000 hadi dola 3,000. Nini utofauti wa maisha ya Marekani na Tanzania, utofauti wake kipato na matumizi?
Na, unajua watu wanakosea sana.
Ndio.
Tanzania wana bills kama huku kabisa, kama huku ni ndogo, kwa sababu kipato kidogo.
Lakini ndogo. Tanzania simu yako usipolipia haifungiwi. Hapa usipolipia simu inafungiwa.
Unasikiliza sasa, halafu kama hukulipia hufungii, unaendelea kupiga, mbona mnanunua vocha?
Huwezi kupiga, lakini hapa Marekani unaweza kusema huu mwezi natumia wifi.
Na, no, no, no.
Sitaki nilipie simu, simu yako utafungiwa.
Wi-Fi, Wi-Fi, Wi-Fi.
Huwezi kununua tu simu bila kuwa na SIM card ambayo umeiregister kwa mtu ukapata wifi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kitu cha msingi sio tofauti ya huku Marekani kuna hela nyingi, kule watu huku wana bili nyingi. No, Tanzania kadri unavyopata hela ndio bili zinavyoongezeka, kwa sababu unakuwa na uwezo wa kutaka vitu.
Yeah, kweli
Unaona kule zamani kijijini kulikuwa kuna umeme, siku hizi umewekea umeme, kwa hiyo kila mtu lazima aweke umeme.
vikubwa zaidi. Lakini unajua mfano Tanzania mtu anayemiliki bank sio kila mtu ana benki account. Tanzania kuna level ya maisha kwamba unaweza ukawa mimi dereva bodaboda naendesha pikipiki, naweza nikawa na sabufa kwangu na redio kubwa ambayo itanunua 100,000 Kariakoo, na naweza nikawa na sofa ndani 150,000, nikawa na TV ambayo imenunua 150,000. Lakini ukienda kwa tajiri Tanzania unakuta ana TV flat kubwa ambaye amenunua milioni 3, ana mziki home theater, alafu naye ana sofa ya milioni 3. Kwa hiyo hata kama hauna pesa unaweza kuafford vile vitu ukapo navyo.
Hapana, Tanzania, ngoja nikwambie, kuna kigrupu cha watu wana hela kuliko watu wao.
Ndio.
Nasikia sasa hawa watu wanafanya vitu ambavyo walitakiwa watengeneze kazi kwa ajili ya watu wa huku, hawafanyi, na wengi wao wako serikalini.
Ndio.
Nasikia. Kwa hiyo huku unaona watu, kila mtu anajitahidi kutengeneza kazi ili amwajiri mwenzie, mwenzie na mwajiri mwenzie, mwenzie na mwajiri mwenzie. Ndio ilivyo, sio kwamba hawa watu ni watu ajabu sana, ni the way wanavyotumia.
Ndio.
Tanzania hakuna viwanda hivyo vya Wahindi ni hivyo hivyo. Mswahili yuko radhi anunue magari 30 akapaki nyumbani kuliko kununua mashine ya kwenda kutengeneza ni dawa mswaki. Tanzania watu wengi wanalala chini kwa sababu hakuna mtu anatengeneza vitanda wala magodoro. Viwanda vya magodoro pengine vile vya Wahindi sijui viko vinne. Nchi ya watu milioni 76, 70, natakiwa tuwe na viwanda zaidi ya 50. Kwetu Kigoma tuwe na kiwanda, hakuna hata kimoja.
Magodoro yatoka Dar es Salaam.
Sasa unamkuta mtu kanunua magari 10 kapaki nyumbani, unajua ni shilingi ngapi?
Bilioni.
Unajua angenunua mashine za kutengeneza dawa mswaki,
Angeajiri watu wengi.
watu wanakaa chini, watoto wanakaa chini, wakati mbao zote tunapeleka Kenya. Hakuna kiwanda kutengeneza kitu mzee.
So tumalize, unashauri nini Tanzania au unashauri nini wa Tanzania?
Na washauri wa Tanzania wasikilize haya niliyoyaongea
Lakini pia ulisema kuta mtu ana pesa atengeneze fursa. Wewe kwa nafasi ambayo umepata mpaka saa hizi ushatengeneza fursa ipi?
kibao.
Moja wapo ipi tungependa kuifahamu? Ndio.
Watu wa kwanza kuleta wanaitwa wawekezaji, nafikiri mimi ni mmoja wao. Nilikuja mwaka 96 na mwekezaji mwenzangu tu kununua pamba na kuuza China Guangdong.
Ndio.
Nifanya kazi miaka 4. Bahati mbaya biashara haikwenda vizuri kwa sababu pamba iliingiliwa na wadudu, kwa hiyo tukaacha. Haya ni fursa tu.
Ulisema ulitengeneza biashara ya pamba.
Mimi nilikuwa nafanya biashara. Sasa hivi tuna biashara Tanzania na mwenzangu,
Ndio.
tunaendelea, tumeanza kama miaka 3 4, lakini ni vigumu Tanzania kwa watu especially hali halisi ya nchi hairuhusu watu wengi kufanya vitu.
Ndio.
Inakatisha tamaa, sio inakatisha tamaa kwa sababu haikujengwa namna ile. Kwa hiyo natarajia kwenda mwezi ujao na kuna shughuli nitakayo kwenda kufanya, na ningekuwa na uwezo
Ndio. Ndio.
tukakaa na watu wahusika tukaongea, tukapeana mawazo, especially kama sisi tuliosoma soma kidogo tunajua.
Ndio.
Vijana, mimi nasema Tanzania kazi ziko kibao.
Tupambane, tusitafute.
No,
Watu watoe kazi.
sisi tutengeneze kazi, ndio tuna uwezo ili nyie tuwaajiri.
Yeah.
Wewe unafanya production hii unajitahidi. Kwa hiyo watu wanne watano Utawapa kazi.
Ndio.
Hakuna kitu kimenifurahisha kama vijana wa mziki. Watu waanzisha redio, rafiki yangu Kusaga
Sasa ni rafiki yako?
sana, tumekuwa wote kwa piga piga disco Kusaga
Wow.
ndio iji yangu. Kaanzisha nini yake ile ya kiredio, baada ya redio kafanya nini wanaita TV.
Ndio.
Baada ya Kusaga kuna mtu mwingine wote ametengeneza. Unajua kwa nini?
Ndio.
Serikali inaingilia katikati,
Kivipi?
wameanzisha TV yao,
TBC.
haikuwepo. Watu wameanza wao, wakaingia katikati, wakawanyang'anya ulaji. Kwa hiyo serikali ndio inafanya, afu nyie ni watu wadogo.
Oh.
Serikali mnataka biashara yani.
Bwana, tunaona muda wetu umetupa mkono hapa.
Bana,
Nashukuru sana, tunashukuru sana blaza kwa kupata nafasi ya kufanya mahojiano na wewe. Mungu akubariki sana na tunashukuru sana.
asante.
Thanks for your time. We really appreciate you.
Thank you. Thank you, Junior.
You want to say anything to Tanzania?
Yes, I hope to see you this year. I look forward to getting to know more Tanzanians in different parts of Tanzania.
Yeah. Thank you so much.
Thank you. Thank you.
Have a good day guys. Nashukuru sana mmedrive masaa mawili kuja kushuhudia maonyesho yetu.
Safe travels, Junior.
Thank you so much. Mimi ni Junior Talent _TZ kutoka SNS na Vipaji TV Tanzanite African Acrobatics. Shukrani sana.
Umeona nguo yangu bana?
Yeah, amevaa Kimasai.
Vipaji TV, kutoka kitani mpaka jukwani.